Taarifa ya kazi mliotutuma ambayo mlitukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 baada tu ya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 mpaka leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 tumekuja kuwaletea hapa orodha ya miradi yote iliyofanyika katika kata hii pamoja na thamani yake halisi. Nadhani nimeeleweka vizuri, sio? Kwa hiyo mimi nitamalizia kipande kilichobaki. Kipande kilichobaki hapa, mimi nimetoka bungeni na tarehe 8 ndugu zangu narudi tena wapi? Bungeni mwezi wa 3. Kwa hiyo niko hapa toka juzi na nitaendelea kuwepo hapa mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 Mungu akipenda. Tutatoka hapa kwa ajili sasa ya kuelekea bungeni. Lakini bungeni tunapokwenda, tunakwenda katika kipindi cha bajeti. Bajeti ya 25 26 ambayo tutaanza tarehe 1 Julai mwaka huu. Kwa hiyo haya mlioyaona haya tuliyofanya kwa miaka mitano yenye thamani ya bilioni 6 na milioni 700 yalikuwa ni mambo ambayo tumefanya miradi iliyofanyika kwa kipindi cha miaka hii minne na kitu, kwa sababu mitano kamili itatumia utakapofika mwezi wa 7. Nadhani naeleweka vizuri, sio? Sasa kwa vile mwezi huu wa 4 tutakapoingia tuna bunge la bajeti ambayo tutakwenda mpaka mwezi wa 6, bajeti itaanza kutekelezwa mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa na bajeti mpya, sio? Ya 25 26. Nimefahamika vizuri hapo? Ehe. Sasa sikilizeni shughuli hiyo. Na hapa sasa ndipo tunapokuja kuwaomba mridhie kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan mitano, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan
Mitano tena,
kwa sababu ya kazi hizi, kwa sababu ya malengo haya na maono haya ambayo tunakwenda kuwaonyesha. Nimeeleweka vizuri eh? Lakini majukumu haya Dr. Samia Suluhu Hassan mkimchanganyia mtu mwingine hapa katikati, sijui kama yatatokea. Maana tusifichane. Naeleweka vizuri eh? Mkija mkijichanganya hapa katikati hapa, sawa eh? Mkaleta mtu mwingine, haya tunayosema sijui yatafanya nini kama yatatekelezeka. Kwa hiyo mitano tena hapa kwa mzee nani? Mitano tena kwa mzee nani? Malengo. Na mimi ndugu yenu msinisahau.
tano tena.
Na mimi ndugu yenu msinisahau, au sio? Maana yake wanasema Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena, au sivyo? Sisi leo tumekuja kuwashukuru bwana kwa usimamizi mzuri, lakini kwa uchaguzi wenu mzuri. Sasa tunapokuja kushukuru kama hivi, tafsiri yake tunaomba nini? Tunaomba tena ili haya iende yakatendeke. Kwa hiyo kwenye bajeti yetu ya 25 26 kwa upande wa kata ya Miburani peke yake kutakuwa na ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu katika shule ya msingi Mlongo. Nipigeni makofi. Maana bado tuna nyumba moja sasa hivi, sio? Na tuna nyumba zile chakavu chakavu za zamani, tunakwenda kufanya vitu pale. Lakini alofuata ni ujenzi wa nyumba moja ya watumishi zahanati ya Mlongo. Makofi mengi. Tunafahamu tuna nyumba pale ya 2 in 1, sawa eh? Lakini watumishi wale tunataka wawe zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili. Kwa hiyo kutakuwa na ujenzi tena wa nyumba moja katika shule, katika zahanati yetu ya Mlongo. Ujenzi tena wa nyumba ya mtendaji wa kijiji cha Mlongo. Si mtendaji wetu sasa hivi anakaa wapi? Hata anapokaa hampajui. Kwa hata mkipata changamoto kwa kumtafuta hampajui. Tumeliona hilo, kutakuwa na ujenzi wa nyumba moja kwa ajili ya mtendaji wetu wa kijiji cha Mlongo. Sasa kama mnayataka haya, itakapofika wakati, yani tena msipepese macho. Unaelewa vizuri eh? Unachukua unaweka kwa nani? Kwa mzee Malengo, kwa Dr. Samia, kwa Kipanga. CCM oye!
Oye.
Lakini vile vile tutakuwa na ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Micheni. Tumeona vizuri eh? Kule ulikuwa sitaji gharama. Sasa nitaje nisitaje? Maana hizi mnaziogopa ogopa nyingi. Kwa mwingine tuna wajibu na tunalazimika kufahamishana, jamani. Sisi ndio viongozi, tunawajibika kubadilisha taswira, kubadilisha picha ya chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wajibu huo ni wa kwetu sote. Chama hiki sio cha mbunge, chama hiki sio cha diwani. Chama hiki ni cha kwetu sote. Sasa kuna watu wachache, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaanza kuhoji, huyu mbunge wenu alisema atajenga ofisi za chama, mbona hajajenga? Nilisema wapi? Kwenye kikao gani? Nilimwambia nani? Na wengine wanaosema wanaoropoka ropoka wote wanachama Chama cha Mapinduzi. Sasa sijui mtu kwa kinamuuma kitu gani kuingilia mambo ya Chama cha Mapinduzi tena nje ya vikao vya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu swala la ujenzi wa ofisi za chama tumejadili ndani ya nini? Ndani ya vikao, ndani ya chama. Wewe sio mwanachama, chama hakikuhusu wewe, wala sio kiongozi, hukuwepo kwenye vikao. Habari za ofisi ya CCM wewe zinakuhusu nini? Yaani kitu gani kinachokuuma, kinachokukunwa mpaka uzungumzie ofisi za nini? Za CCM, kama sio umbea. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo ndugu zanguni, nasema tuna wajibu wa kufanya hivyo, na mimi nilishaanza. Ilikuja mifuko nadhani 30, amezungumza mzee Malengo, ameanza kuifanyia kazi.
Sawa.
Tunaelewa vizuri? Kesho mzee Malengo utaletewa mifuko yako 70 iliyobaki yote, utaletewa na tripu mbili za nini? Za mchanga. Nakumbuka tushaelekezana huko nyuma kitu gani cha kufanya marekebisho kwenye jengo letu hili ili liendane na kasi ya sasa au picha ya sasa au iendane na wakati tuliokuwa nao. Hilo nililisema na leo nalirudia kulisema. Na ndugu zangu, nilisema chama hiki ni chetu sote, tunawajibika kuhakikisha kwamba tunasaidia chama chetu ili ipate ofisi nzuri ya sisi kufanyia majukumu yetu. Vikao hivi leo ilikuwa tufanyie ndani ya nini? Ndani ya ofisi. Kwa sababu ofisi zetu hizi zina uwezo wa kuingiza mpaka watu 300, 400, 500. Zile kumbi tulizozidesign za nini? Za mikutano. Zina uwezo huo. Na sisi hapa kamati yote saa ingine tuko watu 150, 200, tungeweza kuingia kwenye ofisi hiyo au ukumbi huo na tukafanya shughuli zetu bila bughudha yoyote. Nilielezea siku ile ukubwa wa ofisi na uzuri wa zile ofisi. Sasa wale wanaopita kusema sema vipembeni, mzee Malengo wanatusema kwamba sisi tuliahidi.
Ndio. Ndio.
Sawa? Lakini sisi tulisema sisi tutakuwa ni chachu. Tutaanzisha mchakato wa ujenzi wa nini? Wa ofisi. Sasa tumeanza, tujaanza?
Umeanza.
Sasa wewe unazungumza kwamba alisema anajenga, alisema anajenga. Sisi tumeanza. Kwani ugali huu? Yaani mtu anafikiri ofisi ni ugali, ukiweka chungu jikoni maji yakishachemka, ukishatia unga, ukikoroga mara mbili ugali ushaiva, anafikiri ndio hizi ofisi. Tunaelewa vizuri eh? Lakini njia nzuri, kama wewe una uchungu, kama unaona mimi sijafanya au nachelewa, si uje. Au sivyo? Maana usiishie kusema maneno matupu. Kama wewe unaona una uchungu sana wa chama hiki, ingawa wewe sio mwanachama wa chama hiki, na una uchungu mkubwa sana na unaona kwamba huyu mtu hajafanya, ili wewe uonekanike mwema, si uje na wewe ulete. Ameleta hata mifuko miwili. Sasa unapita kusema maneno ya kipuuzi pembeni bwana. Ndio yale aliyozungumza nani? Mwenyekiti hapo uliwaita nani? Maana ulisema ukiwaita wajinga itakuwa kidogo neno baya, ukasema hapana, wana neno lao zuri. Sisi oye.
Oye.
Kwa ndugu zangu, tunaendelea na mchakato huu. Jukumu letu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi sote hapa ni viongozi. Kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba ujenzi wa ofisi hizi unafanya nini? Unaanza na unaendelea. Nadhani nimeeleweka vizuri. CCM oye.
Oye.
Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, kwenye utekelezaji nilikuwa nataka nizungumze hayo, na mimi nilisema sitaki kuongea muda mrefu.